Unaonekana una kichwa chepesi sana, kwa sababu nimetaja tu mara moja tayari ushainakili kichwani kwako. Hongera, unaonekana ni genius girl. So naomba basi ujitahidi baadaye unipigie ili mradi niongee na wewe.
Okay, usijali.
Sawa, nitashukuru kuisikia tena sauti yako mara nyingine. Bye.
Yaani nimekuja zangu duniani kupumzika ili niangalie mazingira ya duniani. Binadamu wengine bwana, yaani kashanipenda anitongoza, hajui ni nani.
You left your sweater on my chest.
Vipi dadake?
Poa.
Vipi? Huyu mzee wapi?
Kajishia zake kwenye mshemshe zake huko.
Niambie.
Kwanza udugu wangu, kabla ya yote, si yule kibwana chako kilikuja leo, yule mrefu kama ngongoti, yaani asiyekuwa na adabu wala nidhamu, kimejiletaleta hapa nyumbani. Oh, si bahati imemkuta, si kimeenda kimerudi. Yaani nimemchamba, najua nimemchamba. Yaani kwanza nikawaza hivi huyu mwanaume hivi baba angemkuta pale, sasa angemkata miguu yule. Shoga yangu, hivi vibwanaume vyako hivi unavyovichukua vibwana vyako hivi, kwa navyo makini sana, nitakuja kukuponza.
Wewe yule unamwona mzima? Yaani yule kwa mazonge yote aliyofanya kichwani kwake sasa hivi, yani sijui kuna nini. Hayupo sawa yule sasa hivi. Kanikuta mimi huko nilikuwa na penzi langu jipya, kaanza kujitilisha tilisha huruma pale, anajiongelesha maneno ya uchungu, mimi nikampotezea, maana unanichanganya tu.
Hivi Bahati ni kweli haumpendi au ndo hasira?
Halo,
Eh, halo.
Habari?
Salama, nani?
Naongea na Nafisa.
Nafisa? Nafisa, Nafisa. Nafisa yupi? Mbona sijakupata poa?
Oh, ukumbuki ulimpa leo mtu namba?
Oh, mrembo. Mambo vipi?
Safi. Una nafasi tuonane? Maana muda huu niko free, sina kazi yoyote.
Dachika, unanijua fika mdogo wako. Nikisema neno ndo lipo hivyo hivyo. Simpendi Bahati mimi kwa sasa hivi. Sio kumpenda tu, yaani hata kumuona sitamani.
Aya, na hilo penzi lipo walipata. Je, kama mwanaume anakudanganya, maana hata wiki 2 yaani hujamaliza kwa Bahati, sasa hivi una kensa kingine. Kama kinakudanganya kikucheza chezea na unamjua baba jinsi alivyo, yaani ukileta ujinga ujinga wako hapa, wakianza kuongozana hapa, mimi usinishirikishe. Shauri yako.
Ushaanza. Kwanza wewe hujui tu alivyokuwa handsome. Na namwamini vipi? Na kuhusu hayo mambo ya kudanganyana, labda mimi ndo namdanganya, lakini sio yeye.
Mi yangu macho tu, maana yangu ananiendea. Siku likija la kukupata utakapokuja hapa nyumbani, yaani wewe na wazazi wako ndio mtamalizana wenyewe, mi wala usinishirikishe.
Dachika, ushaanza sasa. Maana ukianza kutoa risala umalizi leo, tutakelana bure.
Sio risala, ila nakwambia ukweli.
Eh, basi bwana.
Yeah, nafasi ipo ila sasa hivi mimi nipo nyumbani, so sio unitumie location au nielekeze sehemu ambapo mimi nitakukuta.
Okay, nakuja.
Sasa mbona hatujamaliza maongezi kashakata simu tena? Au ndo ameshoa vocha? Sasa hapa mimi mwenyewe sina dakika hapa. Sio ndani kuna hela huko. Hapa ngoja niangalie hela nikanunue vocha, hamna kingine. Sasa kakosa nyama hapa hivi hivi. Karibu, nakuja.
Mbona umeshtuka?
Ah, unajua nimeshtuka kwa sababu moja. Mimi sijakuelekeza hapa nyumbani, tumeongea tu katika simu. Sasa sijajua umefikaje yani.
Umesahau kama ulinipa namba yako ya simu? Nina uwezo wa kutrack nikajua popote unapoishi. Kwa hiyo usiogope.
Ah, sawa. Ah, mimi unajua sikujua kama utakuwa ni mtaalamu wa mambo hayo, yani mambo ya mitandao mitandao, siku search location na nini. But tuachane na hayo. Karibu sana mrembo. So hapa ndo nyumbani. Bahati nzuri umepajua. Basi karibu ndani basi, tusiongelee nje hapa.
Hapana, siwezi kuingia ndani kwako. Naweza kuongelea hapa.
Ah, no, unajua kukaa nje na kwa sio vyema hapa. Kuna majirani na nini, macho ya watu na kwa sio vizuri. Tuingie ndani basi tukatuongee ongee bana. Hamna kitu kibaya kitaendelea.
Hapana bana, tunaweza tukakaa hapa tukazungumza vizuri tu.
No, tuingie tu ndani. Nafikiri kama unafikiria kwamba kuna kitu kibaya kitaendelea, hapana. Alafu niko mwenyewe ndani, yaani usijiogope kabisa. So, karibu bana.
Okay. Sawa.
Pokea BFF. Bora tu umepokea rafiki yangu, maana nilikuwa nawaza na huko kwenu palivyokuwa mbali, nikaona tu niweke salio nikupigie. Nilifanikiwa kwenda kwa Jeri shoga yangu, nimefanya kama ulivyoniambia, nimetunga na uongo wangu pale, mtoto wa kiume si ndo akaingia kingi. Yaani sikwambii sana, nimempa show ambayo alivyotoka pale hadi akasahau funguo ndani. Hapa tunavyoongea nipo njiani naenda nyumbani, nimetoka dukani hapo kuchukua vocha, ndo nikasema nikupigie nikupe uombea, maana ningelala nao ukute hata ningekufa na kihoro. Yaani mimi hapa mpango wangu hapa sasa hivi shoga yangu, nisubiri tu hiyo wiki moja ipite, nimtafute, nimwambie baba, mimi nina ujauzito wako, na najua hawezi kuchomoa, maana kwa ile show nilompa ah, aibu naona mimi udugu. Haya, kwaheri.
Karibu sana Nafi. Hapa unapopaona ndo nyumbani. Nilikuwa nakaa mimi na mwenza wangu, ila kwa sasa hayupo, tulitengana kidogo kutokana na sababu tofauti tofauti, ila nikaona sio vyema kwa sababu tayari akashaingia kwenye mahusiano, nikaona bora na mimi nitafute mahusiano mengine, kwa sababu maisha ni kawaida watu kuja na kuondoka. Mara nyingi nakuaga ni kwamba wale ambao tunawapenda sana ndio watu ambao wanaondoka kwenye maisha yetu, tofauti na wale ambao tulikuwa tunawaona wa kawaida. So katika kutazama tazama kwangu, nani ananifaa na nani hanifai, nikaona wewe ndo unastahili. Hivyo nithubutu kusema ya kwamba Nafi, nimejikuta navutiwa sana na wewe. I mean, nakupenda. Natamani sana uwe mwanamke wangu kwenye maisha yangu, leo, kesho na hata milele. Nimechoka kubadilisha badilisha wanawake, but naomba wewe ndio uwe wa mwisho. Tafadhali usinikatalie.
Sijui nikute jina gani, maana ulinitajia majina mawili, Bahati au Dekan.
Niite lolote tu ambalo utaliona wewe linafaa na ni rahisi kwako kutamka.
Napendekeza nikute Dekan.
Sawa, maana hata marafiki zangu shuleni walikuwa wanapenda sana kuniita Dekan kuliko Bahati. Walikuwa wananiambia Bahati, mbona unashare mpaka na wanawake wanaitana na Bahati Bahati. So tunakuita Dekan hivyo hivyo. Kwa hiyo sawa, asante pia ukiwa miongoni mwao.
Unajua nini Dekan? Yaani mimi nilipendelea uwe rafiki yangu.
Nakuelewa, lakini mimi sikupendelewa hiyo hivyo, kwa sababu hakunaga urafiki kati ya mwanamke na mwanaume, na ndio maana sikutaka tuwe marafiki, nilitaka uwe mwanamke wangu. Sitaki tuingie katika urafiki alafu mwisho wa siku pengine tukaanza kuwa tunacheza friend match ambazo tunafanya tunasaliti wapenzi wetu. Bora moja kwa moja tuwe tu wapenzi. Tafadhali usinikatalie, naomba ukubali kuwa na mimi. Nitakupenda kwa dhati, nitakuheshimu, nitakuthamini kama mwanamke. Kiufupi, kile ambacho nitajaliwa nitakupa pia.
Sawa, nimekuelewa, lakini nipe muda kidogo, maana siwezi nikakurupuka nikasema nakupenda pia, maana ndo kwanza tumeonana, sikujui tabia zako, hunijui tabia zangu, nabidi tupeane nafasi ili nikutambue na mimi unitambue, then nitakupa jibu lako kama nakupenda pia.
Yeah, upo sahihi kwa kweli. Sawa, mimi nimekuelewa Nafi. Nitakupa muda ufikirie, lakini naomba katika muda ambao unaofikiria usinifikirie vibaya na ukaja kunijibu tofauti na vile ambavyo natamani iwe, kwa sababu nachokisema ni nimemaanisha kabisa kutoka moyoni ya kuwa nakupenda na nahitaji kuwa na wewe kutoka moyoni kwangu, sio kukutumia na kukuacha. So nitafurahi kama utakubaliana kuwa na mimi na utanipenda, so nitajisikia amani sana. Karibu sana. Sasa sijui unatumia kinywaji gani, nikuangalizie hapo kwenye friji.
Ah, ah, hapana, nashukuru. Mimi nataka tu nipajue nyumbani kwenu.
Basi sawa. Ribe, unajua nimekuita hapa kwa sababu nimeona nasubiri sana simu yako na hujanipigia, na nakumbuka jana tumeongea vizuri tu na ukaniambia kwamba utanijibu. Sasa jibu langu mpaka leo upo kimya, kweli inakuwa sio sawa. Yaani mimi kwangu kuniambia kwamba ukae ufikirie kutoka jana mpaka leo naona kama mwaka.
Mbona unalaka sana wewe mwanaume? Si nikwambia kwamba nitakupigia simu? Alafu pia ningekuwa nataka kukupa jibu simu naye ningekutumia message au ningekupigia tuongee kwenye simu. Sio mpaka unifuate hapa.
Wewe kumbe simu zangu pokee kwa sababu ya huyu malaya.
Ah, wewe tulia wewe. Wewe sio malaya wewe. Mwanamke mzuri kama unamuita malaya. Wewe ndo malaya. Wewe umetoka kwa vichakani sio umetoka kufanya nini? Kwanza hamna mwanaume umetoka naye huko.
Unijue? Nakuuliza, hunijue? Huyu ndo anayekupa kiburi eh?
Basi ni zamu yako.